HBK Mnyama na VDJ Jones, everybody ambaye anasikiliza saizi na show love kila siku. Wewe ni gwiji kabisa bana, lakini kama na wewe una hustle, una do vitu vyako, basi wewe ni champe. Mimi naitwa CalebKoyo, the once amazing always amazing. Ni saa 4, saa 5 saizi actually, dakika zimepita 7 peke yake. Bado tuko. By the way, hongera sana kwa MC Shize. Blessing kabisa bana, amepata this week. Nafikiri kwenye hawa ambazo zinakuja hapo mbele nitakuwa nawaambia ni blessing gani Shize amepata. It's a very good thing, si ndio? Ni kitu ambacho nataka pia ndugu yangu mimi nakokea hivi napate soon. Lakini for now niko na Kish ambaye amefika studio ready, kuna video yake mpya, it's available online. Tupige naye story kuhusu the video kidogo tuelewe, alafu tuone kama conversion nayo inafanyika bana on the video. Namba za kutext messages zako zote tuzione haraka sana, ni ile ile tu, unatumia 0707306155 ama unaweza ukacheki Facebook ya radio yetu ama Facebook ya Anka Caleb. Kwa hiyo kama kuna swali kwa Kish zilete haraka sana. Habari za asubuhi Kish the Dancer.
Niko salama, niko salama.
Good to see you again, huh?
Asante.
New video, new vibes, kila kitu iko poa saizi. Umeona umeng'ara sana kwa video my friend. Cheki video jana jana ya mchana mchana.
Asante. Aha.
Video nzuri yani.
Ah, shukran.
It was worth waiting for.
Yeah, thanks.
Umesubiria for a long time sana kuona video, si ndio?
Kabisa.
Process za kupanga, kufanya mpaka ndo hii unapewa. Uliona video saa ngapi for the first time wewe mwenyewe? Video yako wakati umetumiwa ama boss ndo kwanza alipokea akaicheki?
Nilikuwa na boss, tulienda na yeye tukaangalia after imemalizika.
Yeah. Okay.
Ile tu kuangalia tuone kama tumeridhika ama kile ambacho tulikuwa tunataka itokee kwa video kama iko sawa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Impression yako ya kwanza about the video and like the first comment ambayo ulikuwa nayo ilikuwa nini?
Video ilikuwa noma sana.
Yeah.
Noma sana. Yeah.
Ilikuwa hatari.
Hatari.
100% umeridhika na your first video, si ndio?
Kabisa. Is my second.
Your second video.
Yeah.
Nice, yani video iko YouTube already. Mimi nilidhani itapostiwa kwa boss, maybe atafungua account ya studio something like that. Nikawa nimesearch account yake kwanza, nikasearch fresh, sijaipata, alafu nikasearch yako nikaipata pale. To me hiyo ilikuwa a very good sign, sababu ukisikia stories za watu kufanya kazi chini ya watu wengine, waga unakuta pengine video imeuploadiwa kwa account yake, pengine imefunguliwa account mpya, lakini na yeye ameruhusu iende kwako, ndio account yako nayo pia igrow, watu wa kufahamu hiyo kitu ikuwe progressive na growth yako, which is a very good thing. You know, good to see you again.
Yeah, true.
Hebu nikumbushe tunaonaje video before tuanze kupiga mastori.
Video unaingia tu pale YouTube at Kish the Dancestar KE, unaona video pale.
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Na Facebook yako, Instagram yako, TikTok yako ni gani, ni gani, ni gani?
Kish the Dancestar KE.
Na kila mahali tu.
Kila mahali tu.
Yeah.
Naam.
Kuna mandugu zako ambao mlikuwa mna dance nao actively kitambo ambao walihusika pia kwa video yenyewe?
Naam.
Yeah, kama kina nani?
Wa zamani.
Yeah, wa zamani. Ulisema kujeni tufanye video my friends. Yeah.
Wako?
Kama nani na nani?
Kuna kina Tokyo, kina Mfalme Fidi.
Okay. Okay.
Naam, wako hapo.
Nako hapo. Damu ya Yesu my friend, yani video fulani hivi nzuri. Hii luku ni kama luku fulani hivi ya vintage sana, you know what I'm saying?
Yeah.
Hii lazima ilikuwa ni idea yako. Sana sana ilongi, kuna hizo viatu, yani vintage look fulani mpaka kwa set kila kitu.
Yeah.
Kuna a touch of vintage ambayo iko all through the video.
Yeah, kabisa.
Ili kujaje na ulikuwa unataka ku pass message gani nayo?
Nilikuwa tu nataka, nilikuwa na hiyo idea ya ikuwe tu yani kitu noma, si yani kitu ya kawaida yenye kila msanii anafanya.
Yeah. Yeah.
Sikuwa nataka, nilikuwa nataka ikuwe something different.
Okay.
Yeah.
Ni kwetu na touch tofauti sana, you know what I'm saying? Location ilikuwa wapi, you know?
Yeah, kabisa.
Because naona kama hamkuzunguka sana. It's just one place. Let's do this hapa iishe, let's go.
Ilikuwa scene moja tu, iko na yani place tofauti tofauti noma noma.
Yeah.
Yeah, so we had na director wangu na boss wangu, so we had to choose yani scene gani tutatumia pale.
Yeah. Okay.
Yeah.
Noma sana. Kuna scenes ambazo zilichukuliwa na hazikumake kuingia kwenye video wakati mnaona the final product.
No, scenes zote zilizizi.
Ziko. Every shot ambayo ilichukuliwa iko.
Yeah. Yeah, but ni scene zilikuwa mbili tofauti, place tofauti, yeah.
Some Yeah. Okay. It's good. Ile ambayo mimi napenda ni hii hapa yani. I was like, I just like that, that was crazy. To me ilikuwa like ziko nyingi, lakini hii hapa nilicheki na hizo makala ambazo ziko hapo. Afu ile long yako kubwa pia kuna jamaa aliniambia, hebu muulize kwa nini alivaa.
Kabisa.
Kwa nini hiyo long ilikuwa hivyo kubwa? Sema kwa nini ile unapenda mabagi bagi hizo?
Naam kabisa.
Yeah.
Siku hizi napenda, si kama zamani.
Siku hizi hizi ndo zinarudi kwenye fashion. Zile za, you know, sio lazima iwe ni nguo Lazima uko comfortable nayo basi all good.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Yo. Kish, and I know in the next 1 hour na kitu tutapiga story sana, tutafahamu vizuri the video na everything ambayo mnadu sahi.
Yeah.
Pia nimepata chini ya carpet kidogo, boss ameshare na mimi another project ambayo mna work on saizi big time.
Yeah.
So ongera sana kwa hizo movements na all the best. Tutapiga mastori sana before utoke hapo. Ama boss kuna issue, si hakuna issue so far.
Haya kabisa.
Yo, tuko na Kish hapa bana, ni saa 5 East African Time. Namba za SMS, namba za simu, namba za WhatsApp ni zile zile tu bana. Unaweza ukatumia namba ya 0707 kama 0707 306 155, utext, upige simu, utext hata kwenye WhatsApp. Lakini pia kama uko Facebook leo asubuhi saa hizi venye tunaongea, unaweza ukacheki Facebook ya Anka Caleb kwa uniambie wewe nini ungependa kumwambia Kish, na of course kama umecheki video pia show love kabisa bana, tuambie. Unaweza ukacheki video, like pale kwenye YouTube, unaweza ukacomment, ushare hizo details na kila mtu. Watu wa Githurai na wacheki sana bana, kina Innocent Blessing wao wanasikiliza bana, kina Waithera Marian, kina Njoroge, namuona pia Kairetu wa Gatanga na yeye pia. Watu wa 45 list yenu ni refu sana bana, list kama watu 50 hivi wanasikiliza. By the time namaliza kipindi nitakuwa nimewataja wote. Sky T Karish na kuona pia uko ndani bumper to bumper. Davo Sunblessed anasema Embakasi nasikiliza leo asubuhi, asante. Lakini pia Dazo Blessings anasema cheza yote ya Jinais Kenya itakuwa sawa. Tayari nimepiga ile kama ikifika, lakini bado niko na upendo from EP yake ambayo inaitwa I Am the Vessel, nitakuja kuipiga. Supuya chao na kucheki ako Nandi County leo asubuhi. Precious Talia yeye anasikiliza, anasema salimia Kish, nimeona video yake ni nzuri sana. Hebu sasa, hebu niwashe mic yako tena usalimie huyu msupa, anasema amecheki video. Anaitwa Precious Talia.
Thanks kabisa, nashukuru.
Nimeona video. Sylvester Odinga pia nakucheki. Bunyore nasikiliza leo asubuhi pande za Luanda. I see you, I see you. Tiffany Nifa na kuona pia. Lakini kwenye simu yangu nyingine naona ndugu yangu Messi aka Carlson anasema anasikiliza akiwa Lanet Barracks, wanajeshi wanasikiliza kisha naweza namwamini. Huyu ni Mr. Uogo Uogo, ana verify kabisa bana ngoma, lakini pia ability zako za kimziki.
Nashukuru.
Carlson ni rafiki yako sana.
Naam, ni ndugu yangu.
Mnaongea mgea. Kimziki, alafu Carlson pia alikuwa dancer before aingie kwenye this side, we pia na hivi.
Yeah.
That's the template ambayo iko kama kila mtu anafuata yake kitu.
Kila mtu unapata sometimes unaweza pata msee ako na talent ya kuimba, talent ya kudance. Kama unaona boss wangu hapa ni producer. Si unaona anafanya production na bado anaimba, unaona?
Yeah, anafanya vitu.
Kabisa.
Na ngoma.
So long as zinaendana na usanii, inakubalika.
As long as kitu ina make sense, unai put out izidi kusonga venye inasonga.
Kabisa. Yeah.
Guys, tumsikilize Darasa na Nobody featuring BN. We got Kish in the building. Tukirudi tutaanza kupress hii ngoma ambayo video yake imetoka. Najua tu ushaisikilizaga kwenye vibe yetu before, damu ya Yesu, si ndio? Video ndo kama imetoka saizi, so tutakuja kuirudia rudia mara kibao tukiendelea kuwasha na kushusha details sana kwenye speaker zako. I got BTS ya vibe yetu coming through in a few, lakini for now Darasa Mr. CMG akuna BN. By the way, mara ya pili kabisa bada Darasa naye anafanya collab na msanii toka 254 Kenya. Ya kwanza alikuwa kwenye ile album yake ya Slave Becomes a King. Kulikuwa na feature ya Femi One on that one. Ya pili ndio hapa amefanya na BN, inaitwa Nobody. BN amechangia kabisa bana sana hii ngoma iende. Na the other time Darasa alipanga show yake ya Face to Face na The King, ilikuwa poa sana. Ni baadhi ya ngoma ambazo venye ilipigwa tu mashabiki wali vibe sana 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 venye inafaa. So mbona tusiache kabisa bana kwenye speaker size watu wa enjoy nayo. Hii ni vibe yetu na ni vibe yetu pekee.